Mimi ndio mwenye nyumba hiyo iliyoanguka.
Naam.
Hii nyumba ni ya muda mrefu kwa kweli.
Ndio.
Katika mtaa huu hizi ndio nyumba za anzilishi, lakini ndio imeondoka, basi hatuna jinsi.
Naam. Na nini kauli yako sasa kwa viongozi mbalimbali wa serikali juu ya swala hili?
Wauangalie huu mto kwa sababu unaleta majanga, sio hapa tu, ni sehemu nyingi.
Eh.
Sisi ni wananchi wa Majengo ambao tumelalamika toka 2020 tukilalamikia ili korongo nyumba zetu zinaenda, na viongozi ni kweli walikuwa wanakuja, lakini walipokuwa wanakuja walikuwa wanatupa matumaini kwamba ili korongo litatengenezwa, tutapewa labda pengine fidia au viwanja, lakini hadi sasa hatujapewa kiwanja, hatujapewa kitu chochote.
Viongozi wamekuwa wakija kwa ahadi tofauti tofauti hapa, mara kuna kiasi cha pesa kinatengwa kwa ajili ya kulidhibiti, lakini tunachoona kinachofanyika ni kama ujanja ujanja. Tumeona wajenga karavati pale, karavati yenyewe imedumu kama miezi kadhaa. Tunafikiri ukiangalia kwa mbali kule unakuta haionekani tena. Umeendelea kuwapigia kelele, wanatokeza mmoja mmoja tena kwa kama kubipu, au sio mwandishi? Wanatokeza kama kubipu. Sasa hii kitu inatupa maafa kama haya unavyoona. Kwa mfano mimi mkazi wa hii nyumba, chumba hamna, unaona chumba kimeenda, kila kitu, nimeokoa mswaki tu hapa.
Kwa majina naitwa Emmanuel Ndule, ni mkazi na mzaliwa wa Mpwapwa, lakini pia ni mkazi wa maeneo haya yaliyoathirika.
Haiwezi kuta habari zetu zinaishia Kisoko.
Mimi nitoe rai kwa serikali, janga hili sio janga la kiwilaya peke yake, hili janga limeshakuwa kubwa, ni janga la kitaifa. Ukiangalia haya madhara, hatujaanza kupigia kelele leo wala jana, na viongozi tunawapigia kelele. Alikuja waziri, nadhani ulikuwepo mwandishi, Tuliambiwa kuna bilioni 2 imetengwa na makazi ya watu na vitu vingine havipo kama hizi nyumba unavyoziona. Kwa hiyo serikali, hebu waiangalie sasa Mpwapwa na korongo hili, wanasema mtu wa Shaban Robert kwa macho matatu.
Lakini pamoja na kuwa majanga ya asili, serikali na sisi wananchi tuna jukumu la kuona kwamba tunaweza kuyazuia yasiendelee kuwepo. Sasa madhara yanayoambiwa na mwenyekiti wa mtaa, nyumba ngapi zimekwenda? Nyumba 5 hazipo. Maanake kaya hizo sasa zina shida ya mahala pa kuishi. Hayo ni madhara makubwa. Lakini pia tumeona lile daraja ambalo liliwekwa na TANROADS kusaidia mafuriko ya miaka iliyopita huko, na lenyewe limefanya nini? Sasa tutambue kwamba tuna waathirika wa mafuriko ambao hawezi kwenda mahala popote. Ingekuwa kuna uwezekano kwenda kukaa kwenye hewa huko, tungewaruhusu wakakae huko juu, lakini haiwezekani, itabidi wapewe maeneo ya kufanya nini. Na hili ndio ningeomba sasa tufanye mpango wa dharura kupitia halmashauri yetu, tutengeneze mchakato, tuangalie viwanja ambavyo bado vinatangatanga, tuzinusuru hizi familia haraka.